Mimi naitwa Mohamed Binda, ni mwenyekiti wa taasisi ya Kariakoo Family Development Foundation ama kwa ufupi ni KFDF. Taasisi hii ilianzishwa takriban miaka 14 15 iliyopita na makazi yake ni Kariakoo. Lakini kama tunavyojua Kariakoo inabadilika sasa hivi kwa sehemu za biashara, majengo mbalimbali yanajengwa. Kwa hiyo sisi tumejiongeza kidogo kwamba pamoja na kwamba ni watu wenye asili ya Kariakoo, hebu tuanzishe kitu kingine. Kwa hiyo tumekuja maeneo ya hapa Vumilia Ukooni na kupata eneo kama hivyo leo tumezindua rasmi kwa ajili ya kufanya miradi mbalimbali. Miradi kwa mfano tutakuwa na bwawa la samaki la ufugaji samaki, tutakuwa na sehemu ya ufugaji kuku na pamoja na kama mifugo mingine tukibahatika kuwa nayo tutafanya hivyo. Na lengo zaidi ni kuifanya taasisi yetu kutoka kuwa kutegemea zaidi ada za wanachama, basi zile ada za wanachama zijiendeshe kibiashara. Na tunashukuru kwamba sasa hivi tuko vizuri, tumeshikamana vizuri kiasi ambacho tunatarajia pia kufanya mkataba na kampuni ya Pangani ya uuzaji maji ya kunywa, sisi tuko kama mawakala. Tunashukuru sana wanachama, tunashukuru sana pia waandishi wa habari kama nyinyi mnavyotuhoji hivi. Hili ni eneo zuri kwa ajili hiyo.
Mnawaambia nini watu wengine au vikundi vingine ambavyo vinahitaji kuwekeza?
Ni kwamba kikubwa watu wengi sana hutumia mitandao ya WhatsApp katika harakati ya kurusha picha zisizofaa, picha za matusi, kushambuliana, kutukanana. Sisi tumegeuza hilo kwa sababu tulianza ni WhatsApp group, tukabadilisha tukaenda kama taasisi na tumeshaisajili taasisi yetu. Tulianzia WhatsApp, baadaye tumekuja katika taasisi na umoja tunashikamana katika kila hali, kukiwa na sherehe za harusi, kukiwa na misiba, kukiwa mtu anaumwa. Kwa hiyo tumefanya vitu kama hivyo, na pia hata ushiriki wetu katika jamii kuishawishi kuingia katika bima, ndio vitu kama hivyo tumefanya. Yaani tu katika mambo ya kisasa zaidi kulinganisha na magrupu ya matusi na kutojihusisha na kijamii.
Wito wenu ni upi wa nyinyi katika hii manispaa ya Kigamboni na serikali kuu kwa ujumla?
Kwanza kabisa tunaishukuru halmashauri ya manispaa, hususan naibu meya amekuwa mtu wa karibu kwetu kutusaidia kwa kila hali. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutukaribisha. Maana yake ile eneo sisi tumelipendekeza tukijaliwa tupaite Kariakoo Village, yani kijiji cha Kariakoo. Wakazi wengi wa Kariakoo watanunua viwanja hapa na kupaendeleza kama tulivyoendeleza Kariakoo.
Banana wanataka kufahamiana na jumuiya nyingine ya Kigamboni, wanataka kuhamisha kile ambacho wanacho kichwani, lakini pia kihalisia waweze kuja kuimplement huku ili kiweze kufanyika. Unajua kuna vitu watu wanavyo kichwani, wanaviwaza, wanalala navyo na wanaamka navyo, lakini wanasema yale sio mafanikio ya moja kwa moja, wanataka mafanikio zaidi. Wanapate vipi? Lazima watu washirikiane na watu wengine. Sasa baada ya kupata ardhi, unashirikiana na nani? Shirikiana na mwenyeji. Kwa hiyo wenyeji, semeni asante na wakaribishe kwa miradi ambayo imetajwa ya ufugaji wa samaki na kuku. Na wao hawakuja kama ndio mwarobaini wa hiyo miradi, kama nilivyowasikiliza kidogo. Nyinyi kama wenyeji mnajua mmezingirwa na ishu gani, kitu gani mnaweza mkafanya mkapata mafanikio zaidi.
Muda wa kukaa nao kwa sababu mshafahamiana, au ni ndugu zenu au ni marafiki, mnakaa sasa mnajadiliana, wadhamini wapo, mnaangalia swala la maendeleo bwana, waga linanyooka tu kwenye vikao, si ndio mwenyekiti? Mnaamua kufanya, mnafanya, alafu mkiwa na lengo moja, nia moja, nini kinashindikana? Yaani kuwa na interest moja, hata ndani ya nyumba ukiona mama anataka hichi, baba anataka hichi, hiyo nyumba subutu.
Mimi naitwa Abdul Wahid Abdul Ghafur. Mimi ni mjumbe katika baraza la wadhamini wa Kariakoo Development Foundations. Kiasilia sisi ni wana Kariakoo. Asili yetu tumetokana na Kariakoo, mahali tulipozaliwa na tulipokulia na wazee wetu, ikiwa baba zetu pamoja na babu zetu. Kwa hiyo tumekutana pamoja siku nyingi na tumeunda umoja wetu huu ikiwa kama taasisi ya kutukutanisha pamoja. Leo hii mimi nimefika hapa nikiwa ni mjumbe wa baraza la wadhamini wa KFDF. Nimekuja kwa sababu moja ya majukumu ya wadhamini ni haya, kumiliki mali na kuingia mikataba hii ya kununua na kuuziana. Kwa hivyo mimi ni moja katika sehemu ya majukumu yangu na nimekuja kushuhudia sehemu hii ya mradi huu ambao tumekuja kuuzindua leo.
Matarajio yenu nyinyi kama wadhamini ni yapi katika kikundi hiki cha Kariakoo Development Family?
Matarajio yetu makubwa ni kujiinua kiuchumi kama zilivyo taasisi nyingine, kama watu wengine wanavyojaribu kufanya. Kwa hiyo injini kubwa ya utendaji ni huu uongozi, kama nilivyotoka kuongea na mwenyekiti, wao ndio wanafanya michakato mbalimbali ya kazi za kila siku zile. Sisi pia tuko katika majukumu yetu ya udhamini, lakini zaidi sisi ni kujiendeleza kama vile wanavyojiendeleza watu wengine na kuzitumia fursa za uchumi zilizopo ndani ya nchi na maeneo yetu haya tunayoishi na majirani zetu.
Labda matarajio yenu ya kuanza hiyo miradi ni lini?
Ni mara moja leo ndio tumekuja kuzindua rasmi baada ya kuwa tumeshakabidhiwa hili eneo. Sasa baada ya hapo ni mchakato wa mambo ya kiofisi, naweza kusema ni kitu cha mara moja. Baada ya kuwa sasa tushakuwa na ile eneo, basi ni mara moja kwanza na taratibu nyingine.